Wa an Umara radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin yatawaddau fayusbighu alwudu thumma yaqul ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha shaa. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi. Wa zad Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hadithi hii amepokea Umar ibn Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, ambaye yeye ni amiri almu'minina Abu Hafs, thani al-khulafa, khalifa wa pili katika makhalifa waongofu. Amekufa katika mwaka wa 24 akiwa na miaka 63, kama miaka aliyokufia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa kutoka kwake radhiyallahu anhu qala, kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, yatawadhau, akatia udhu, fayusbighu alwudhu, akautengeneza vizuri udhu, thumma yaqul, kisha akasema baada ya kukamilisha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema maneno hayo, illa futihati abwabul jannati thamania, isipokuwa mtu huyo atafunguliwa milango ya pepo nane, milango nane ya pepo atafunguliwa. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wowote autakao katika milango nane, kwa kule kutia udhu vizuri. Baada ya udhu akasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wote utakao. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi, ameitoa hadithi hii Imam Muslim na Tirmidhi. Na Imam Tirmidhi akazidisha katika riwaya yake, imezidi kwamba Allahumma ja'alni minat tawwabina, kwamba baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akakamilisha na kusema maneno haya, Allahumma ja'alni minat tawwabina, ewe Allah nijalie mimi niwe ni miongoni mwa wenye kutubia, waj'alni minal mutatahirin, na unijalie mimi kuwa miongoni mwa wenye kujitoharisha. Akisema hivyo basi ataingia au atafunguliwa milango ya pepo minane na ataingia kwa mlango wote anautaka. Lam yadhkur al-musannif fi babi al-wudhu min al-adhkari illa tasmiya alayhi. Mtunzi hakutaja katika mlango wa udhu adhkari za aina yoyote isipokuwa ametaja namna ya kupiga bismillah katika kutia udhu, ambayo imekuja fi hadithi dhaifi, imekuja hayo katika hadithi dhaifu kama tulivyoelezea. Waqad qala Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahmad ibn Hanbal amesema, la a'lamu fi tasmiyati hadithan sahiha, sijui chochote katika kupiga bismillah, sijui hadithi yoyote ambayo imekuja sahihi. Ama ma dhakara shahadataini, ama hadithi ambayo Imetaja shahada mbili inda tamami alwudhu faqad saha fiha. Anasema Ahmad bin Hanbal kwamba hadithi hii iliyotaja shahada mbili hii tuliyoisoma, faqad saha fiha ma akhrajahu Muslim, imesihi katika ile riwaya ambayo ameitoa Imam Muslim. Wa amma ziyada, ama lile neno lilozidi Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin, faqad qala Tirmidhi ba'da ikhrajihi alhadith, ambalo amelisema neno hilo Tirmidhi baada ya kuitoa hadithi hii, fi isnadihi ittirab, katika isnadi yake kuna mgongano. Ili neno la mwisho Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin. Haya ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini lile ambalo Imamu Tirmidhi na Muslim wamelitoa shahada mbili zile baada ya udhu, asema faqad sah. Ama hii ziada ndio katika riwaya yake na sanadi yake kuna iktirab. Wala shakka anna sadr alhadithi thabitun fi sahih, wala hakuna shaka mwanzo wa hadithi imethibiti katika Sahih Bukhari biduni hadhihi ziada, bila ya hii ziada iliyothibiti katika Sahih Bukhari ni mwanzo wa hadithi Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ile ziada Imamu Ahmad anasema waqad rawa hadhihi ziyada aidha al-Bazzar wa at-Tabarani fi al-Awsat min tariqi Thawban. Imamu al-Bazzari na Tabarani pia wamepokea hii ziada vile vile katika njia ya mapokezi ya Thauban. Warawaha Ibn Majah, Ibn Majah pia amepokea min hadithi Anas, katika hadithi ambayo imepokelewa na Anas. Wa amma dua inda kulli udhu, ama zile dua baada ya kila kiungo ya khusuhu, ambayo watu wanaikusudia kila kiungo wa mtu akaleta dua na adhkari, falam yasiha fihi hadithi, hakuna hadithi yoyote iliyosihi. Waona kuna wengine wanapotia katika kila kiungo wanasoma dua. Akienda kwenye madhmadha kuna dua, akija kuosha mguu kuna dua anasoma. Hili halikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutia udhu kwa namna hizo. Tumeelewana eh? Halikusihi hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafaidika nini na hadithi hii? Istihbabu dhikri shahadataini inda tamami alwudhu, sunna ya kuleta shahada mbili baada ya udhu. Sunna ya kuleta shahada mbili baada ya udhu. Ushamaliza udhu wako, basi baada ya hapo lete shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahu a'lam.